Shosti Tusemezane.
Kuna hichi kitu nitakisema, wazazi wako kukulea, kukuthamini ni wajibu wao. Wewe kurudisha fadhila kwa wazazi wako ni upendo. Yes. Watu wengi wame undergo the pressure kutoka kwa wazazi wao kwamba they have to accomplish something for them. Wazazi wengi wametwisha watoto wao majukumu ambayo sio ya kwao. Yes, jamii zetu za Kiafrika nyingi wazazi wetu walitusomesha wakiamini kwamba tutarudi kuwasaidia. Lakini pia uhalisia wa maisha haupo hivyo sometimes. Sometimes unapata kipato ambacho hakiwezi hata kukutosheleza wewe, lakini bado una burden ya kubeba nyuma. Sawa? Na unaposhindwa unahisi you are failure. Hapana. That part ambayo unaisimamia sio part yako. Yes, haijalishi. Sio part yako kwa sababu utasema ndio hawa ni ndugu zangu, hawa ni wadogo zangu, lakini wale sio watoto wako. Kwa sababu the moment ambayo utatumia muda mwingi ku build, tuseme nyumbani, kusomesha wadogo zako, ni the moment ambayo unajipunguzia muda kufanya kwa watoto wadogo zako. I mean kwa watoto wako. Means watoto wako watafika sehemu nako itabidi uwategemee, kwa sababu moment ambayo ulitakiwa ufanye wajibu wako umefanya wajibu kwa sehemu nyingine. Yes, angalia downfall za watu wengi ambao wamebeba majukumu ya familia yao wakiamini ni upendo. Alafu ikifika mwishoni wakishatimiza wanaotakiwa kutimiza, wale watu waliowasaidia ambao ni ndugu zake hawageuki nyuma. Sometimes hata wazazi hawageuki nyuma. Kwa hiyo jua mstari mwembamba kutofautisha kati ya wajibu na upendo. Unapoweza sema unaweza, usipoweza kiri kwamba hili siliwezi. Na ni sawa kusema kwa wazazi wako kwamba hili siliwezi, sio kwamba atakulaani au nini, lakini ukweli ni bora kuliko fedhea ya kubeba lawama ambazo utakuja kujilaumu mwenyewe. Kwa muda mwingi jukumu la wazazi wewe ni jukumu la wazazi wako. Wazazi wako ni upendo tu kutoka kwako na sio jukumu lako kwa namna moja mwingine. Don't get me wrong, lakini elewa nilichokisema.
Shosti Tusemezane.